34. Ya maharage ya panda juu, ya paa juu Dar es Salaam. Marekani yatoa tahadhari kwa raia wake walioko ugenini, lakini Dr. Shein apongezwa kutimiza ndoto za hayati Abeid Karume. Profesa Ndalichako amuru mhandisi ujenzi akamatwe. TAKUKURU yashtukia wizi wa shilingi milioni 24.7 kutoka Canada. Lakini mwanafunzi matatani kwa kutoa rushwa ya shilingi 900,000 ili aongezewe alama za ufaulu. Hivi ndivyo liandika Uhuru kwenye ukurasa wake wa kwanza. Habari Leo yenyewe limeandika treni ya moshi ya hujumiwa, habari kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini matokeo ya rais 2020 kutangaziwa jijini Dodoma. Serikali yatoa tamko zito wapangaji NHC, habari kwenye ukurasa wa 17. Lakini laini milioni 20 hazijasajiliwa bado, zikiwa zimesalia siku 12 tu ili zoezi hilo lifikie ukingoni. Hilo ni Habari Leo ukurasa wake wa kwanza. Tazame Daily News lenyewe limeandika serikali yaahidi kutatua changamoto mbalimbali za elimu, lakini mbuga mbili Tanzania za paa kwa utunzaji wa hawa ni viboko duniani. Moja mbuga hiyo ni mbuga ya Serengeti.
Serengeti.
Lakini majambazi saba au wahalifu saba miongoni mwa polisi. Hawa watu wajifanya maafisa wa
usalama
wa taifa, lakini pia mwingine alijifanya kwamba ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Hivyo nilivyoandika gazeti la Daily News kwenye ukurasa wake wa kwanza. Tutazame The Guardian lenyewe limeandika polisi ya watia mbaroni huyo mkuu wa mkoa aliyejitambulisha mkuu wa mkoa kwa kutumia WhatsApp, lakini pia na maafisa saba usalama. Habari nyingine ni kwamba unyonyeshaji mtoto unapunguza hatari ya malaria, lakini uchaguzi mwaka huu matokeo yake yatatangaziwa kutoka katika jiji la Dodoma. Rais Shein asema wataendelea kutoa elimu bure kwa watoto. Guardian hilo. The Citizen kwanza, FRA yajipanga kupunguza upandaji wa bei za vyakula. Lakini Marekani yakataa kumnyima visa wa nje wa Irani ambaye alikuwa na safari ya kwenda moja ya taifa. Binti kumbuka nyakati za mwisho za kifo cha huyo msomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Mbele. Hivyo lilivyoandika The Citizen. Mwananchi lenyewe limeandika vita mpya Chadema waenda mahakamani kuweka zuio la kudumu la kuzuia mchakato wote wa kumwondoa meya wa Dar es Salaam. Mkurugenzi wa jiji aitisha kikao kesho chenye ajenda ya kupokea taarifa ya timu ya uchunguzi dhidi ya meya huyo. Habari nyingine, bei ya vyakula ya paa mikoa mbalimbali. Mahindi, bei ya mahindi mkoani Tabora ni kati ya shilingi 19,000 hadi 20 kwa debe. Bei hayo ni mahindi amini.
Kwa debe moja.
Debe moja. Mchele Mwanza umepanda kutoka shilingi 1800 hadi shilingi 2400 kwa kilo. Hiyo ni Mwanza. Maharage kwa sasa hasa ya njano bei imepanda kwa kilo na kufikia shilingi 2700 hadi 3000 kwa masoko mengi katika jiji la Dar es Salaam. Tutazame Nipashe lenyewe limeandika mbaroni tuhuma kujifanya afisa usalama wa taifa, lakini mwanafunzi chuo kikuu ahukumiwa kwa kumhonga ofisa wa mitihani. Kigogo Chadema atishia kujiuzulu. Hivyo ndivyo lilivyoandika gazeti la Nipashe. Majira, saba mbaroni kwa kujifanya usalama wa taifa Ikulu. Watuhumiwa kutapeli wakitumia ambulance wakidai gari la msafara wa viongozi. Mganga wa jadi naye adaiwa kubaka mgonjwa alijiita Muliro anaswa. NEC yatangaza mambo yote ni Dodoma 2020. TMA yatangaza ongezeko kwa joto. Mawakili wa magoti Giani wahoji kuhusu upelelezi. Hivi ndivyo gazeti la Majira. Tumalizia hapa Amin na magazeti haya maalum kabisa kwa habari za michezo na burudani, tukianza na Champion. Kwa majembe haya matano mapya kweli Yanga kiboko, yupo Nchimbi Niyonzima Adeyam, lakini Molinga atimka Yanga, Simba Sports Club yaipiga Jamhuri, Simba yaizima Zimamoto, mwamuzi Simba dhidi ya Yanga afunguka hirizi ya Kagere, Msuva saini Benfica, Samatta atua England. Samatta anawaniwa na Crystal Palace.
Naam, na Msuva Benfica.
Kwa tuombee hawa watu.
Na, bila shaka ni taswira nzuri katika Basi ni kupe muda upumzike, baada ya muda urejee hapa katika taarifa ya habari.
sana sana sana.
Mtazamaji wa TBC1 Jambo Tanzania, ni yaliyojiri katika magazeti kwa